Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kunipa nafasi na mimi nichangie Finance Bill ambayo iko mbele yetu. Awali ya yote niombe wale wanaotunza muda watutendee haki upande wa pili. Kumekuwa na tabia ya kukata muda. Last time nilichangia, Mheshimiwa Naibu Spika, badala ya dakika 10 nilipewa dakika 7.5. Kwa hiyo na mimi naona kabisa muda pale nimeanza ngapi, mwache kutukata muda. Mheshimiwa,
Na huo unaozungumza uhesabie pia, kwa sababu usihesabu saizi ukaanzia mahali ambapo umeweka wewe nukta wakati umeanza kwanza na preamble ndefu kidogo.
naamini na wakwako pia utakuwa umehesabiwa, utakuwa deducted. Nakubaliana na hoja yako, lakini pia wakwako interaction upunguzwe. Mheshimiwa Naibu
Uendelea na mashindano, muda wako unazidi kwenda, na hapa wa kwangu mimi naruhusiwa kuongea na wewe, unaokatwa ni wa kwako wewe.
Sawa, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nategemea kuchangia yafuatayo. Mafuta ya taa, nachangia mambo matano: mafuta ya taa, kodi ya majengo, ushuru wa hoteli, ushuru wa mazao na vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini kabla ya haya, Mheshimiwa Naibu Spika, niseme machache ambayo yamejitokeza juzi. Kwa hali ya kawaida, mimi naamini bunge letu linaongozwa kwa kanuni, lakini pia kura ya bajeti, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kura ya imani na iko wazi. Ninyi ni serikali, ni chama mnachoongoza, sisi ni wapinzani tunaotegemea kuingia madarakani. Hatuwezi tukaunga bajeti yenu, ni kanuni, ni wazi. Hata kesho kutwa ninyi mkawa upinzani, mnaweza mkawa na mawazo yenu badala na msiunge ya kwetu. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, nilishangaa sana kwa mara ya kwanza, mimi labda mwaka wangu wa 6 au wa 7, haijawahi kutokea mwongozo mtu mmoja akiomba wanapewa watu wengine 6 nyuma yake, the same mwongozo. Ndio maana ilitushangaza sana, na bahati nzuri mlifanya zile siasa mkiwa mmeachia television wazi, Watanzania wamewaona ubaguzi mnaofanya kwa wazi wazi. Lakini hata kama mnakutana kwenye vikao vyenu vya caucus, ni vizuri mkakumbuka critical thinking na argumentation. Mmeletewa jambo, lakini pia ni vizuri mkajiongeza. Hivi kwa hali ya kawaida, leo nchi nzima, miji mikubwa tunaongoza sisi wapinzani. Tukiamua kwa kauli zenu za ubaguzi, ndugu zetu mlioko madarakani, tukaamua kukusanya zile kodi wenyewe, maendeleo tutashindwa? Hii ya majengo mnayochukua ninyi, ya mabango mnayochukua ninyi, kodi ya ardhi mnayochukua ninyi ambayo hamrudishi, tutafanya maendeleo na wananchi wetu watapata barabara, watapata hospitali, watapata kila kitu. Lakini mkajisahau, mkaona mfanye siasa za kibaguzi. Maana yake ni nini? Mnawaambia Watanzania kwamba mtakusanya kwenye miji yetu, hamtoturudishia. Na how if si tukaenda kwa Watanzania tukawaambia msilipe kodi, maana ninyi ndio mmeanza. Na waliwaona. Leo ukiwaambia kwamba wasilipe kodi, kwanza mlishawaambia kwa sababu mmesema hamtapeleka kwenye majibu ya upinzani. Maana yake ni nini? Mmewaambia wasilipe kodi, ninyi ndio mnaleta matatizo kwenye taifa hili. Sasa mfikirie. Ndio maana nikasema kwa wale ambao walisoma siasa, critical thinking na argumentation na ways na methods of decision making, maamuzi mliofanya, mmejichonganyisha, mmejichora kwa Watanzania na ni aibu. Na tunafahamu mlishaanza siku nyingi, ndio maana hata hela za mifuko ya jimbo huku wapinzani mmeanza kutukata. Mmejiongezea ninyi mfuko wa jimbo. Nikatolea mfano nikaombea mwongozo hapa, mmeshaanza, iko wazi. Na hizi pesa mkianza kukusanya hamtotuletea. We are ready kwa hayo mnayotaka kuyafanya. Lakini mimi niwakumbushe tu, msifanye siasa za kitoto. Watanzania wanaona, inatia uchungu, mnagawa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hayo yatoshe na msizidi na mawaziri wala msiendelee kuyaongelea hapo, ni aibu kwenu. Mnagawa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, mlisema kuna mchangiaji amesema serikali ni sikivu. Eti ndio maana mkaleta sheria mkabadilisha badilisha sana kwa sababu mmeaccommodate mawazo ya wabunge. Kama ndivyo, hili la mafuta ya taa limewashindaje? Haya mafuta ya taa, nani asiyejua kwamba road license haihusiani na mafuta ya taa? Hoja si ni kwamba serikali ni sikivu, mmeaccommodate mawazo, ndio maana mkaleta yale marekebisho kwenye finance bill. Mafuta ya taa, ndugu zenu wanawasha taa vibatari. Hakuna gari linalotumia mafuta ya taa lipo?
Mbona ile mrekebishi kama serikali ni sikivu? Na nishauri tu kama ninyi ni wasikivu, toeni hili. Na bajeti hii Mheshimiwa Naibu Spika, na hii finance bill, maana yake kila Mtanzania atalipa kodi, wala msijifiche. Maana yake ni nini? Hata yale ambayo mnasema mmefuta sijui road license motor vehicle, mmehamisha hata kwa watu ambao hawana hayo magari. Kwa hiyo hili la mafuta taa mimi nipate ufafanuzi. Kama mlikuwa wasikivu, kwa nini mpaka leo hamjafuta? Kwa hiyo iondoke. Lakini lingine Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la kuwatambua machinga hawa, ma MC, mamalishe, wauza mboga mboga. Jamani, lengo lenu ni jema kama mnasema mnavyosema, lakini si jema. Mmeshindwa tu kuandika mstari mmoja kwamba mnaenda kuwatoza kodi. Hivi unaweza ukaniambia unataka kumtambua MC leo yuko kwenye kitchen party, kesho yuko kwenye harusi, kesho kutwa yuko kwenye msiba, kesho kutwa yuko kwenye ubarikio, eti unataka kumtambua? Huyu movement yake unamtambuaje? Haya, mama anayeuza mboga kichwani, eti hata wauza mboga mboga, hata aibu hamna, mnaandika. Wengine wanatembeza nyumba kwa nyumba, unamtambuaje? Unampa kitambulisho ili iweje? Eti wauza mitumba hawa mnataka kuwatambua, mwape vitambulisho kweli? Semeni mmeamua kupeleka kodi kwa hao wafanyabiashara wadogo wadogo, mama lishe watalipa. Kwa nini mnamumunya? Mbona liko wazi? Andikeni pia tujue. Na tukienda kuwaambia Watanzania hao, mmeshajiharibia sana kwa bajeti hii.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Gekul, taarifa.
Mnafanya spinning sana bana.
Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu nimpe taarifa dada yangu Gekul kwamba identification ya informal sector kote duniani, best practice kote, ni process ya kufanya kitu kinaitwa incubation kwenye enterprise. Identification ni swala la incubation kwenye mfumo wowote wa dunia wa kibiashara. It has no relation with taxation. It has no relation na tax regimes. Kwa hiyo mimi nachosikitika tu, mimi na mwaka mmoja I can see a lot of spinning and misleading zinaendelea ndani ya bunge on both sides, and this is wrong. Ni mheshimiwa, kwa hiyo nataka tu nimwambie kwamba identification ya mama ntilie, identification ya machinga kote, ukiangalia mfumo unaoitwa Black Empowerment South Africa, wameidentify hadi car wash. Wanaofanya car wash wako kwenye proper database za councils. Kwa hiyo tusimislead vitu. Kuna issue zipo, mnajenga hoja za msingi, lakini sio kila kitu tumislead.
Asante. Mheshimiwa Pauline Gekul, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa imetumia dakika 3, muda wangu uwe pale pale. Kwanza sina sababu ya kubishana.
Mheshimiwa Gekul, leo una shida gani kwani? Una shida gani? Wewe endelea kuchangia. Makatibu wako hapa wanaangalia muda. Hajaongea kwa dakika 3 na mimi pia nilikuwa naangalia. Dakika 3, wewe saa yako inakimbia sana mbona? Naomba useme kama unapokea hiyo taarifa au hapana, alafu uendelee na mchango wako.
Taarifa sipokei kwa sababu hata waziri wakati anawaenda palisema lengo la kuwatambua ni nini, kwamba baadaye wakawe walipa kodi. Kwa hiyo kama mheshimiwa mbunge hakuwepo, Hansard ipo itatafutwa, na kama hakuwepo wakati anawaenda tutatafuta Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, hili la kuwatambua, mkawatambue, lakini mkijua mmeshindwa kukusanya kodi kwenye makampuni ya madini, mnataka mkawalipishe hawa wanaotembeza mboga mboga, it's okay, tutawaambia tu, tutakutana huko. Niende kwenye hoja nyingine, ushuru wa hoteli. Mkanganyiko mwingine ni huu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba miaka 6 niliyokuwa kwenye bunge hili kulikuwa na mkanganyiko wa ushuru wa huduma kwa makampuni ya simu. Mkasema mtakwenda kuyarekebisha, mtaangalia hilo, mkashindwa. Lakini hata huu ushuru wa hoteli kulikuwa na mkanganyiko wa hoteli za 5 stars na hoteli zingine. Miaka mingi halmashauri zikawa hazikusanyi. This time mmeleta tena mkanganyiko. Mimi ni shauri tu Mheshimiwa Waziri, angalia na mwongozo utoke mapema. Ushuru huu wa hoteli unakusanywa kwa kiasi gani na halmashauri zikusanye, kwa sababu mlivyoandika manake hata ukusanyaji wake ni mkanganyiko mkubwa sana. Lakini kama halmashauri zetu mmeondoa vyanzo vingi, hata hivi vingine vinavyobaki mwe mnaondoa mkanganyiko, haisaidii. Mnasema isikusanywe huku ikusanywe sijui hoteli gani, hampeleki mwongozo. Pelekeni mwongozo hili likae sawa. Mheshimiwa, ushuru wa mazao, hili la ushuru wa mazao, Mheshimiwa Waziri, Umesema kwamba tani moja imesamehewa mazao ya chakula, lakini pia mmeshusha kwa 2% kutoka 5 sasa ni 3. Kimsingi halmashauri zote zilikuwa zinakusanya 3%, walikuwa hawajafika hata 5%. Lakini toeni vitambulisho kwa wale ambao, mfano mi Babati mjini, wakulima wengi wanalima Babati vijijini, Galapo pale. Lakini huu usumbufu sio kwamba iwe ni tani moja. Kama nimelima tani 10 na mazao ya chakula, yapitishwe kwa halmashauri zote mbili kukaa chini na kuwapa kitambulisho wakulima wanaotoka halmashauri nyingine wanao cross border. Lakini hili la kusema iwe ni tani ngapi, iwe tani chini ya tani 10 haitosaidia wakulima wetu, kwa sababu pia kule wanakokodi mashamba wanakuwa wameshalipa fedha na wamechangia hiyo halmashauri. Kwa hiyo ushauri wangu wapatiwe vitambulisho, sivyo ambavyo imekaa. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la kodi ya majengo. Kuna watu wanasema kwamba halmashauri za wilaya ziko excluded. Sio kweli. Mmesema miji midogo. Miji midogo iko kwenye halmashauri za wilaya. Mimi sijui uelewa watu ukoje. Na hata huko wanasema nyumba ikiwa ya tofali na ya bati mtachaji. Kwa hiyo halmashauri za wilaya zipo, na huu mkanganyiko ulikuwepo hata juzi wakati mnahitimisha.
Sana, muda wako umekwisha.